Chota.
Githeri si nilikutuma? Si I wanted to eat githeri nikakutuma.
So umesema nisiende sahi.
Enda endea ukule. Sitaki.
Leta pesa nikuendee food.
Ngapi? Acha nikuwekee hii stuff.
Leta pesa nikuendee food.
Sasa unaenda kununua nini?
Si nitanunua githeri nikuje nikutengenezee.
Nani anataka kukula githeri? Ninyi hamtaki kukula
Utakula ugali.
na nini?
Tutengeneze na nyama.
Guys, twendeni hapa kwa soko tukabuy chakula, tukuje tujipikie. Me, I'm not a lazy person by the way. The problem is, are we going to get a genuine maybe meat? Tutapata nyama nini? Genuine.
Tunaweza pita kwa hii siku.
Sio nyama ya punda.
Nyama si iko hapo kwa butchery.
Yalo. Yes.
Nyako, mambo. Hello.
Yeah.
Uko poa Nyako?
Hapana.
Si Nyako.
Ni mimi.
Oh, mi naitwa Mwangi.
Inanihusuaje sasa?
Eh?
Jina yako inanihusuaje sasa?
Oh, pole. Kati oi, sorry.
Hauna kitu ya kufanya unanipigia?
Kai, sorry sana.
Tafuta bibi yako, wachana na mimi.
Prezo twende.
Guys, twendeni tukanunue chakula. Msinipigie simu. Hii ni simu ya foundation. Ni nini mnanipigia simu? Ni nini wananipigia? Mimi mwenyewe naomba online. Wananipigia simu nini?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Toa pant. Pant zangu. Sini suru nani? Sindavi. Suruali zangu ziko hapo ndani nishazifua. Don't clean them. Nishazifua. Ziweke kando. I even forgot. Unajua nasikia watu wananiambia toa suruali, nasikia ai, kwani nitoe suruali kwa live? Ah. Sawa, nimemwambia niweke kando. Nikarinse. Nimesikia. Nimesikia. Good girl. Sasa hebu niwaulize. Nimefua hapo for like kama ni mingi sana ni 10 minutes. 10 minutes ndio nimebend nikajaribu na mkono zangu zimeyeyuka, mkono umeyeyuka. Unaona? Imefura. Ndio hiyo. Na nimefua tu for like 5 minutes. Na imepita mpaka na mgongo because it is a bending issue. Alafu tuseme ulipigwa doggy style jana. Alafu urudi ufue. Itakuwaje? Si utadedi? Shiro, Shiro, thank you. Si utadedi? Hey. Alafu ukimaliza unaenda sokoni kubuy food. Wewe ukuje enyewe, women are strong. Hey, women are strong. No wonder mko na housemaid. Now I understand. Europe hatuna hizo vitu. Yeah, ninaona guys. So nitoe. Sahi ninaelewa kwa nini mko na housemaid. It is hectic. You can't do that on your own. We.
Now I understand. Toa afue. Nitoe. Sasa nitavaa nini? Wacha nitoe. Wacha nivae t-shirt. But I have tried, si ndio? Nimejaribu kadiri ya uwezo wangu. Na hii kufua nguo si inaharibu manguo guys. Kama nguo ilikuwa size ndogo inarudi XL ama sinda hii ndio na lipstick. Hizi ni lipstick nishaosha. That's it. Haziko mingi. Hebu tutoke nje. Hakuna nini hapa. Light, natural light hakuna. Ai, bathroom. Si ndivyo? Unaweza fua hii kitu.
Eh, kama naweza fua duvet sana.
Nimeisok. Ni kubwa kidogo.
Sina fua duvet.
Na unafua na viatu, si maji itaendea viatu.
Tatoa.
Filter wewe. Bora, I don't want you to be my boyfriend. Yes. Na bora wewe ndio umekuja kwa filter yangu. I'm not looking for you to be my boyfriend. Na bora wewe unaishi kwa vumbi. Maisha yako yote umespend kwa vumbi. Hiyo ndio tofauti yako mimi na wewe. I'm very sure your eyes are very red juu ya vumbi, eh? Utanikoma. Filter yangu imekukosea nini? Watu wangana mauchungu. Kwani wale watu huwa wana present news huwa wanakaa hivyo? Kama sio lighting, makeup and what not. Huwa wanakaa hivyo. Msitulete, tuko media, sawa? Tuko media. Filter yangu unaitakia nini ati filter wewe? Kwani mimi ni nyanyako? So we cannot live peacefully online. I am not 20 years old though.
Sawa.
I'm not 20. My son is 20. I am not 20 years old. If you expect me to look like a 20-year-old, utangoja sana.
Kona zangu.
Utadinywa na nani Kenya? Juu nimekuja kudinywa.
Sleep. Zioshe hizo sleep.
Nimekam kudinywa. Hiyo ndio kitu imenileta. Filter wewe. Sinda, hizi viatu nimevaa tu mara once na zinakaa hivi. Sasa hizi viatu, I put on these shoes only one day na zinakaa hivi.
Tunafaa kuziosha.
Alafu hazita lose nini?
Nitapanguza.
Juu ni suede.
Nitazipanguza.
Juu.
Juu na chini.
I only have these shoes
Nitapanguza.
one day in Kenya and your shoes look like this.
Eh? Ati tusipake maji. Mi naona zikipakwa maji zitaharibika.
Sasa zitapanguzwaje bila nini?
Naona tukiweka maji hata nitazitupa. That is the only shoes I have. Ama niende tu nayo hivyo.
Tutoe basi chini peke yake.
Tutoe basi hapa.
Maji itaendea.
Chini tuna nini tunakamua.
Unajua hii si nini? Hii si material ya maji. Hii sio material ya maji. Mnaonaje? Nifue? Panguza tu sole. Sasa itakuta kwa na tofauti gani?
Sole ita brighten up kiasi.
It will look different. Chini safi, wachana nazo. Nitavaa hivyo. The worst scenario is nikose viatu za kuvaa. Juu hizi viatu ni za winter.
Basi upanguze na dry.
Sahii tuko winter. Ati?
The dry towel basi.
Panguze na dry.
Hebu try, lakini ziki nini? Ziki lose color. That is my problem. Kama hizi nimeosha mara once tangu ninunue. Angalia zime lose color. And I had to wash them.
Hizi si zilienda boma.
I had to wash them. Si unaona zime lose nini? Hebu lete. Si unaona zime lose, kuna vile ziko.
Nika zina fade.
Na zilikuwa expensive. Hivi zinakaa viatu za cobbler sasa. That is why I carried two pairs of shoes. I knew it. Shushaina. Hebu tuone. You like my skirt? Thank you. Fundi ni mmoja. Fundi ni mmoja, fundi ni Zara. Uko wapi? Niko. Alafu hii stand nitawawachia ya kufanya live. Hii stand imeharibika. I will buy a new one. Nipeane nini children's home? Sahii watoto wamefunga shule Kenya yote. Ah.
Holiday.
Eh?
Mpaka Januari.
Hey, that's a long time.
Yeah, so they are home. That is what unaona kwa court kuko na watoto.
Uko na miaka ngapi? 50. I'm 50 years old. Yeah, niko 50.
Leo hii itakata tu.
Tulia.
Imagine
Una wachochi.
itakata. Itakata.
Guys, aging is a must. Hakuna shortcut. We must age. And when you age, you must behave differently. Yes. The more you age, the more unachungulia kaburi. 'Cause hapo ndio mwisho yetu. The end game is death. Sawa? Hakuna shortcut. Hakuna shortcut to life. So the old, hao ni akina nani?
Wale ni
Why? Walete waangalie, who no reason kweli. Alafu watu watasema ninakupigia kelele.
wanajua tu nilishaonyesha.
Just let them come. What does these people have to do with the water? Ungekuwa mtoi wangu. Ha. Kuna bahati. Hey.
Ati kuna maji wakuje baadaye. What of if they don't come back? Na vile appointment na Wakenya wanga ngumu. Mkenya akitokelezea appointment unafurahia. They might end up not coming back.
Then hizo kamba walitoka wapi? Imagine nilikuwa nadhani iko strong. Hiyo umejua nitoa wapi kwa nyumba.
So ni kamba hivi.
Mm. Then
No?
naomba pesa ya kamba.
Pesa ya kamba. Kamba gani?
Ya hii.
Hiyo kamba itatosha.
Ai, inakatika. Si hii nilitoa tu kwa nyumba
So kwa nini hamkununua mkinunua vitu? Ule kijana alifaa kunirudishia pesa ngapi? Wako wapi wameenda? Ha?
Wako na electric shop hapa nje.
Sasa wamekuwa mvua tena wanakuja. Jesus Christ.
Wanasikia sauti yako si wanakujua. That is where they are sign.
Sasa nani alisema vitu zenye walinunua, hiyo ndio pesa walinunua nayo. So kama alibaki
Walinunua vitu pesa ngapi?
around 5900, 8000.
Tuliwapatia how much? I gave them 8K.
Yeah.
Na change haikurudi. So kuna mtu ako na change.
So ule kijana alisema mtu ndiye ako na change.
Hebu nipatieni namba ya huyo kijana ni mcall.
Mi sina nayo. That's why ningemuita kijana, lakini sikuwa. Ndiye akasema kama alitoa hizo makaratasi bado shilingi imebaki, kwa sababu alinunua makaratasi after kufika hapa, zile za 50-50 hizo kubwa.
Walibaki na how much?
In total venye walitoka soko walibaki na 2000
2050. Okay.
kulingana na hesabu yake venye walikuwa na.
Na mbona kunirudishia? Na niliongezea huyo kijana 2,000 ya kazi.
Ndio.
Mbona kuniambia kuna change?
Unajua nani adanganyani.
Anajua hii this time tuna operate differently. Hakuna kuiba. Wacha demu akuje. Kaa vizuri, kaa vizuri. Hii ni short. Hii si skirt. Hii ni short. Kaa vizuri, kaa vizuri. This is a short. Acheni ufala na akili nusu. Mko hapa lakini akili yenu iko kwa kuma ya Nyako. Instead of looking on my face, unaangalia ndani ya kuma. Mko na akili kweli? Ni nini kaa vizuri na akili yako iko hapa? En kaa vizuri maro kombe. Naona kuma. Mimi mama mkubwa hivi naweza vaa skirt nikae hivi kwa kamera. Kwa lipi? Niko na nyege. Hii Kenya mtu anaweza kufa na nyege. Hii Kenya yetu. Hii Kenya yetu hata mwenda wazimu ako ready kukutolea nyege. Are you guys serious? Mtanikoma. Hii Kenya yenye kila mwanaume anakumbuka tu senye, senye, pombe, pombe, senye, senye, pombe, senye, pombe, pombe, senye, pombe. This is the country where it happens. Ha. Hiyo akili sina guys. Msinikasirishe.
Pilot alinipatianga kaswende ya mguu. Hii kitu sinanisumbua. Kaswende ya mguu imekataa kuisha. Shaiona mzungu anakudinya na anakuacha na magonjwa zote zile amebeba kwa mwili. Angalieni guys, vile kucha yangu imechimbuka after huyo mzungu kuni alinipatia ya kuma ya mguu ya kila kitu. Look at my feet. Look. All the time nikiona hii kucha yangu namuona yeye. Na nimenunua dawa zote imekata kupona hii kitu. I'm almost cutting off this toe cause inanikera. Kuna dawa sasa, wazungu ndio kuna dawa hizi vitu, na hii imekata kuisha. Ilishika mguu yote, but hii toe ndio iko affected sana. Unajua alikuwa na kaswende ya mguu, akavaa viatu zangu open shoes hizi za kuingiza, akawacha hapo virus. Virus ikaspread kwa mguu yote. Mnaona mguu yangu yote vile iko, lakini this is the worst affected feet hii hapa. Hii ugonjwa imekataa, nimetibu imekataa. Hapo ndio niliwacha kudate wazungu juu shida za wazungu sitaki kubeba kwa mwili yangu. I just got tired. It is not lack of iron. I got this when that guy came in my life. Mbona hii mguu ingine iko clean? Kwa nini hii feet ingine iko safi? And how come he came into the relationship and then both of us we had ginene. Iluongo nang'o? Any parasite or what? Fungal infection on the left feet, both of us. How? With Psoriasis ni nini? What is that? Psoriasis. Atipaka Vaseline kila siku. Hiyo akili ya nini usiniletee hapa. I don't know if I should go to the hospital nitolewe hii kucha yote. Nidungwe shindano ning'olewe hiyo kucha yote. But that can only be done in Kenya, not here, not Germany. Hawatatoa. Lazima upeane good reason ya kutoa hiyo kucha. Nataka tu the whole feet ifanyiwe renovation. Eh? Mguu yote. Wang'oe hizi kucha zote. Ianze fresh. Ati meza ng'oa. Meza tabi akia na tabi na fine. What is that? Haina kiwa. But hii ugonjwa nilipewa na mzungu. Watu wanakimbilianga wazungu, unaweza toka na ugonjwa ya ajabu ushindwe kutibu. Hii yangu nilipewa na Paichia. Huyu mtu alikuwa na sura nusu. Sinasikia ameoa Mkenya. Huyo Mkenya pia amepewa hizi maugonjwa. Alikuwa na ugonjwa ya kaswende, ugonjwa zote. Alileta ya kuma, ya mguu, ya kila kitu. Hamkumbuki tukienda chemist kununua dawa?
I stopped dating, guys. I don't date anymore. Imagine uko 50 plus na unaenda na ugonjwa ya gonorrhea kwa daktari. Si ni shameful? Hizo ni ugonjwa unawachia majenzi. Haubebani na hizo maugonjwa. Unaanzaje kuexplainia daktari ugonjwa kaa hizo? Ati unajua kuma imekaa hivi. Juu umeacha ikakukula, unaogopa kutibiwa. How do you start explaining such bullshit? Hizo ni vitu tumeachia watoto wetu. Mtoto akuletee nini mboro yake anajikuna, uone vile utamtibu. Mtatibu you will mtajitibu watu wawili kwa sekta ya nini STD. Hiyo ni aibu gani? Wamama wamekomaa, wachaneni na hii maneno. Hii maneno wachieni Gen Z wang'ang'ane nayo. Utapata baba mkubwa bado ameng'ang'ana na kuma. Ashakunywa mapombe zake, ako juu ya kuma, anakula kuma kama mahindi. Wacheni guys, kama uko hapa na umekomaa, hii maneno wachieni Gen Z. Ati wanacheka, mnacheka nini? Unapata tu mama amekomaa, ako kwa line ya clinic pia yeye anangoja kuchunguziwa mambo yake na majenzi. Mama amekomaa 50 plus, hata yeye amekuja kuchunguziwa mambo yake, amekaa hapo hivi. My earnings from yesterday nikiongeza na pesa nilitoa jana, wacha ni add 43,000 plus hii hapo, tuko at 42, 45, 45. Nyako, hello, hello, how are you? Guys, I went to KFC yesterday
Patie.
and it's not worth the money. Deno, tulilipa pesa ngapi KFC?
Ili hapa.
2000.
3.
3000.
Yeah, so ulichukua vitu za nini nini nini?
Nilichukua vitu za nini nini? Nilichukua chicken wings.
Yeah.
Nimeona sasa kama siwezi hii kitu hawezi.
Unataka meza ama kiti?
3000. It's not worth it. Hata fadhali mtu wapige kona akule nini maragwe. Hati nilichukua nini wewe?
Hot chicken wing.
That was not hot chicken wings. Chicken wings na soda. Na chipo. I don't know what you're talking about. No. And then the taste is awkward. Ina taste kama mixture ya atom bomb. Kansa tupu. Wachaneni na hizi fast food guys. Kuleni chakula ya kienyeji. Ile ni kansa tupu. Nilishindwa kukula hizo vitu. Niliwachana nazo. KFC wapi? Hapa Buru. Ina taste kama nini?
Tuongeze ndoo hapo.
It's not worth it. It is not, I'm saying this a million times. KFC ya Kenya is a no, no, no. Chukua hiyo pesa ufanye nayo kitu ingine.
Nani?
I didn't know we were going to waste so much money in that bullshit. I didn't know. That is bullcrap. Hata afadhali uingie ndani ya kibanda upewe maragwe ya 50 na ugali ya 100 na umeshiba na umekula healthy. Hiyo ndio maoni yangu.
Zilikuwa zimekauka, ziko baridi. I was like, na tulingojea hiyo food like 20 minutes. And the place was empty. Ilikuwa tu ni sisi tu. Fundi. Si mtu beba nini yake?
Ati?
Ngazi. Ukianguka hapa si tutaletewa kesi.
Hapana, siwezi.
Angalieni fundi wa Kenya vile wanapanda nini? Hebu panda tuone.
Amesema ni mfupi nimlete meza ingine.
Nimetoka Mavoko.
Ukianguka je?
Sasa siwezi.
Haya panda.
Si kitu ya kwanza hii.
Si tunapata kesi.
Gani sasa?
Alafu hizi ni meza zangu za chakula, Deno.
Wasi chukua sufuria nikuje na ngazi, nikomboe ngazi.
Si nimekuambia.
Enda ulete ngazi.
Nenda nikomboe ngazi.
Hizi ni meza za food.
Enda kuja na staff zako tafadhali. Enda kuja na ngazi yako, enda kuja.
Hizi si ni meza za kukata chakula.
Sasa amesema ati hawezi.
Hizi si ni meza za kukata chakula, Deno.
Alikuwa anataka kusimamisha kiti.
Nimesema hizi meza si za kukata food.
Anataka kusimamisha kiti.
I don't care, but hizi meza si za kukata chakula. Watu wanarizonaje hii Kenya yenu? Hizi ni meza zangu za chakula. Nakata food hapa.
Kama una vitu za kufanya kazi toka enda. Kama una vitu zako za kufanya kazi toka uende, sitaki ujinga. Enda.
Hiyo haya.
Enda, sitaki, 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 enda.
Alafu atapanda kwa meza Monday tunakatia watu chakula, tunakata nyama hapo juu. Hii ni puma yangu iko hapa chini nani? Sindavi.
Nimeweka nini kwa hiyo nini?
Hebu leta hiyo nini nyingine. Nipatie hata ndoo.
Inasonga.
Nimekuambia.
Nimevaaje sasa? Mimi ni bibi ya ndugu yako.
Unaona ni
Yaani hakuna ingine.
ndio nasema hiyo mzito. Wacha tutoe hii.
Angalia. Mwanaume mzima anaongelea kinembe. Bibi yako ana kinembe wewe? Director. Bibi yako ana kinembe, unakuja kunitukana hapa kinembe. Your wife ana kinembe. Oh, let me make you famous. I love such idiots. Ulizaa huyu mtoto wako aje bila kinembe ya bibi? Director, mtoto alitoka kwa mkundu. These are the men coming to disgrace women. I am aged, I'm an aged woman. Mwanaume na makende yake mzito anakuja kwa live yangu kunitukana.
Prezo, hii kitu imekataa kutoka.
Wachana nazo hizo nguo, bado nitaingiza kwa washing machine.
I'm just washing them for survival. Juu siwezi tembea uchi. Ati director NGO anakuja kuandika kinembe online. Ulaniwe. Angalia. Hao ndio watu wanabully wanawake online. This is somebody's boyfriend. Ako kwa TikTok instead of kwenda kutafuta pesa, alishe familia. Umbu wa wewe. I will make you famous. Idiot. Ati anajiita una direct kuma. Una direct kuma hapa kwa TikTok. En director marango ya kuma. Haya. Mnanifanyanga nipige kelele. Si leo ni siku ya kazi ama? Si leo ni Tuesday?
Eh,
Ni siku ya kazi. Watu wako hapa 2000 wanafanya nini? Aki mwili inaniwasha.
ni bad.
Ni maji.
Na vumbi ya huko nje.
Guys, sura yangu imekauka. I'm not in Kenya to look for a boyfriend. I'm not looking for a boyfriend. Sawa, thank you. Sura yangu ni ngumu. Thank you so much. Oh.
Eh, tutaenda na vumbi.
Sasa mtu anakulwa na vumbi Kenya, anaweza kuniconvince ninakaa vibaya. Mimi. Mtu anakula vumbi anatieno. Type mpaka ufe, hainihusu. Ya halo. Ya.
Esther, mambo.
Mambo yangu utaiweza? Nanda. Somebody has sent me 1000. Thank you so much. Caroline. Barikiwa mpaka ushangae. From Deutschland. Dankeschön. Danke, danke, danke. Thank you so much. Hey, watu guys, if you know Nyako is doing a wonderful job and you want this job to continue, munisupport up. Munisupport ili next week nikirudi Germany tuwache hii project ikiendelea. Sindavi is the head girl of this project when I'm away. So hii project lazima iendelee with or without Nyako. Lazima nipange tu Sindavi vizuri. Nimeona painful tears. Thank you so much. Be blessed. Imeingia. Uko wapi? Nimekaa kwa mlango. I'm sitting on the door.
Hello.
Yeah.
Aje.
Poa.
Mko na nyege? Imagine a young man calling an old woman like me kuniambia ni aje. Ni nyege mko nayo? And by the way, mimi nikitaka kuvuruga streets naweza vuruga. Ni vile nimeamua kuchange. I'm a changed person. Haya, tumepata pesa kutoka kwa Ibrahim. Nani kama Nyako? Thank you so much. 500. Asante sana. Thank you so much. Haya, tuendelee guys. Now that you have mumeamua kunisupport. Twende nalo, twende nalo. Support the foundation. Ni project gani ya kufeed the homeless? I am feeding the homeless, mostly street children. Niko Nairobi, siko ushago. Tuma hata 100. Itanunua kitunguu. Wacheni niwaonyeshe store yetu. Let me show you our store. Vitu zilibaki jana. Yesterday we cooked for 300 people and it was amazing. Jana tulipikia watu 300. Hii ndio store yangu. Mnaona vile nimeng'ang'ana. Within a few days I have everything. Hii ndio store yangu. Ndio hiyo rice, hiyo ni ya Monday. Monday tutapika Monday. Tulibaki hapo na cabbage sijui ngapi. Hizi cabbage sijui ni ngapi. Hizi ndio cabbage zilibaki 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7. Tutaongeza cabbage tatu. Cabbage tatu, mchele. Hizi ni zile zilibaki jana. Tutaongezea on Friday. On Friday tuko Eastleigh, Pumwani, tukiendelea hivyo hivyo. Namba iko hapo kwa screen. Mtu anasema anatuma wapi? Yeah. Hii ni store yangu. My workers, choo yao ndio hii hapa. Workers will be sleeping here overnight. Ndio wanaraukia job asubuhi. So lazima niwabaie mattress mbili. The house is empty, so wako na places za kulala. I only need to buy mattress. Niko na jukumu ya kuwabaia mattress. Watakuwa wanaraukia job very early in the morning so that by saa 6 chakula inagawa. Sio kama ile kitambo tulikuwa tunagawa chakula jioni, traffic, it is dark. I want to avoid that. Yeah. So my workers will be sleeping here. Niko na 4 bedrooms na zote ziko empty. Including Sindavi. Watakuwa wanakuja jioni, usiku, watakuwa wanakuja usiku wanalala hapo. That is the agreement. So that they can start working very early in the morning. We will be buying our merchandise in the evening for the next day in the morning. Juu kazi ya kuraukia food pia niliona it's hectic. Kitambo tu buy kila kitu, nyama, nini nini, ina take time. Workers ni wazungu. Workers ni wa Kenya. Workers ni wa Kenya wenzetu hapa. Nini kwa wapi hapa stima?
Ndio hiyo huko kwa mbele.
Wapi huko?
Eh, si hapo ndio niliweka.
Si ni mbali. Hapo. Alafu iko on.
Eh, iko umeweka on sasa.
Hata hujaifinyilia.
Nimeifinyilia.
Tunaona space ama windows.
Is it not on?
The socket.
Kuifinyilia.
Hivyo ya. Iko sawa sasa.
Alafu hii kitu lazima iwekwe na
Wacha
my iPad is going off. Itazima. Mbona unakaa umechoka? Mimi sijachoka. Aya, someone has sent 100 Equity. Equity haitoangi jina. Georgina ametuma 100. Kuna mtu ametuma 1050. Eva, thank you so much. Josephine ametuma 100. Lydia, huyu Lydia naweza blokaje hii namba? Huyu mwanamke alianza kunisumbua 2023 na hii shilingi yake moja amerudi. Hebu jaribu kuvuruta,
imefika mwisho.
imefika mwisho.
Ya, sawa, wewe ndio utasoma.
Unablokaje namba ya mtu? Alianza kunisumbua 2023, sasa tuko 2025, bado ananitumia one bob.
Nataka kublock. Nitakuonyesha.
Niwapatie namba? Ngoja, wacha niwasomee namba yake. Ametuma one bob twice now. Where is her? Wow, Lorin ametuma 1000. Thank you so much. Aya, ametuma tena one bob Lydia. Aya, namba ya Lydia ni 0719. 0719. Nawezaje kublock hii namba?
Nitakuonyesha.
Hii namba ya one bob.
Nitakuonyesha.
Naweza iblock?
Yeah.
Iwache kunisumbua?
Utamsave and then tutablock.
Hebu maliza ukuje ublock. Aya, namba ni 0719 64 9555. Aya, somebody, mtu ametuma 500 from Equity. Kuna mtu ametuma tena. Lydia ametuma 1 bob. Lorin ametuma 1000. I think nilishasoma hiyo. Mtu ametuma 100 from Equity. Ni hizo tu. So we are at hii simu ilikuwa na 1000 shillings only. So we are at 6900. Pesa zenye mmetuma saa hii so far ndio hizo 6900. Yeah, too many anything. Anything. Mi narudi Germany next week. And yeah, we have started so well. We have started on a high note and itaendelea hivyo hivyo. Guys, this is a collective initiative ya sisi wa Kenya. This is the only good thing we can do to our fellow Kenyans. Sawa? So, usidonate ukifikiria Nyako anaenda kujenga mansion. Hii namba nitawachia Sindavi, sitarudi nayo. Ndio atakuwa na control pesa imeingia, atakuwa ananitumia screenshot on my phone. I cannot control M-Pesa ya Wakenya, mseme nimewaibia, because hii foundation naiwachia kwa mkono ya Sindavi. The same way Chinedu used to help me.
I cannot run a foundation na niko Germany. Hapo nitakuwa nimewadanganya. What I can promise, I will be coming often to Kenya to control kazi inaendelea aje. Kwani hamjui Sindavi? Hatumjui. But Safaricom also works abroad. So naweza enda nayo mkitaka, I can go with the SIM card. Hamjui Sindavi? Sindavi kuja watu wa kuona. Amekuja kunifulia. So wacha ni useme wale watu wamenitumia do. Kuna Lydia, Lydia ametuma tena one bob. Hebu fanya uniblokie hii namba. Sindavi ndio huyu. Sindavi anapenda Mungu. Kwa pesa hapana. Haya basi nimesikia. But still yeye ndiye atakuwa na manage pesa. I will be sending a amount of money to buy things. Pesa lazima itapita kwa mkono yake. Somehow lazima.
Nataka to block sahi.
Kulipa workers lazima ipitie kwake. Naambiwa nitengeneze till.
Till. Hata nilikuwa nataka kuambia.
Si tuende basi leo saa 8.
Nilikuwa hata nataka kuambia utengeneze till.
Tuende saa 8 tutengeneze.
Tutatengeneza till. Nilikuwa hata nataka kumwambia atengeneze till.
Leo. Yeah.
Till iko better than kupeana kwa mkono.
Sindavi anapenda Mungu sana. Yeah, tunaenda huko. Till is better. Mi hata sijui till ni nini.
Till ni ile ikiingia hakuna venye mtu anaweza toa.
Ah, huwezi reverse.
Hakuna kulipa.
Basi tunaenda kutengeneza hiyo saa hii in the afternoon. Usiwache sim card. Sawa, nitabeba. But still yeye ndio lazima nimtumie do guys ya kununua vitu. Haya, wacha nisome nimepata pesa from who? Peter 100. Thank you. Wanyonyi, 1 bob. Fatma, 10 shillings. Asante. Steven, 5 bob. Thank you. Unajua I'm begging on behalf of people. So mi niko tu sawa. Hata mkinitusi hakuna shida. Bora usaidizi imefika. Hiyo tu. Bora mnaona wale watoto wanakula maji, tutanunua empty bottles. Tutawachotea hapa maji guys. Hii maji ni safe. Hata mi naikunywa. So sitawadanganya nitanunua maji. I will be buying empty bottles. I refill, I give them. Hii maji iko safe. Namba ndio hiyo kwa screen. Aya, Beatrice 200. Thank you. Lydia again.
Wachana na Empress.
Ni mjinga. Ametuma pesa mara mingi. Huyu mama si ni mgonjwa. Na hii namba ilianza kunitumia pesa 2020, 2023.
Anajilani mwenyewe, wachana.
Angalia, wait. Level 0 with 24 followers ananiambia boil the water first. Somebody living in the middle of Lokichogio advising me, mtu anakunywa maji ya maji zile ng'ombe wamekojolea wakachezea, ananiambia boil that water first. Enoch, you are in the wrong place. Sawa? One term. One term. Enoch, one term. Tumechoka. One term. If the government was running well, we will not be serving food on the streets. One term.
Mnakuja hapa kuni advice. Unataka kutoka? I'm here because of charging my iPad. My iPad inaenda off.
Deno!
Aya. Atiga 400, thank you. Ondieki 50, thank you. Mary 500, thank you. Evelyn 50, asante. Amina 100, asante. 100, Sandra, thank you so much. Sharon 100, thank you so much. Rose 500, thank you. Grace 100, thank you. Ni hao tu wametuma guys. We are at 9,131. Mubarikiwe mpaka mshangae. Me, I'm begging on behalf of my fellow Kenyans. Wakikula tu, hiyo ndio raha yangu. Munitukane, mseme vile mtasema. Mimi bora tumepika, tukaserve chakula. I am better than a pastor preaching bullshit and stealing from you. Me, I'm not a pastor. I didn't come here to preach. Fairways Hardware, 500. Thank you. John Chege, 100. Thank you so much. Christine, 100. Caroline, 50. Ernest 200. Caroline, 50. Yeah. Phyllis, 100. Thank you so much. We are at 9,581. Hii 310 ni ya nini wase? Hii 310 ni ya kukunyoa mavuzi za mkundu. Block, confirm, enda urudi na sudo. Hii sio kanisa ya Kanyari. Unafikiri mimi ni pastor? Mimi ni hao mapasta wenu wanawaibia, wanawatomba na bado mnatoa sadaka. Umbwa. Sionangi mkitukana pasta, mapasta hapa, mapasta waizi, eh? Mapasta bonoko, mapasta watombaji.
Mimi nanikajua.
Sinaonanga mnawadekeza hapa makende mpaka hapa online. Msinilete.
Tena hakuna maji.
Chote hiyo tena.
Yeah, I got it, Rose Brown. Yes, I did. Umenitumia, I saw the amount. Si nilisema?
Nimeingia nimeshinda.
Nasoma tu jina moja juu ya nini? For privacy.
Hii yenyewe inasonga.
Thank you so much.
Siwezi anika hivi.
Guys, heri mtu anasema mimi ni mwenye dhambi kuliko ule mwenye anajifanya.
Inaanguka.
Sawa? Mimi ni mwenye dhambi. Hakuna siku nitakamilika mbele ya Mungu. Wacheni nitumie hii dhambi yangu kidogo kusaidia watu wengine. Sawa? Si ati nikuchukue hapa pesa niende nikatombane nayo kwa lodging. Mungu hatapenda. Na hiyo ndio kazi mnafanya na mapasta hapa. Wanachukua pesa zenu wanaenda kutomba nayo wanawake kwa lodging. And you don't say a thing. Unasikia tu pastor. Pastor, pastor. Hypocrites.
Wajinga nyinyi. Ukipick do inaenda.
Wanakuuliza maswali na ni wakora.
No, they'll start asking you blah blah blah, what is your wow, how much have you transacted, blah blah, and then they nini.
Zinaenda hivi.
And if you decline,
Hakuna venye
Don't pick up those calls, Safaricom.
si wanasema watablokia account.
Si tu ndio nimekwambia tutaenda.
We are going to open the till. Kuna Safaricom hapa ile ya pale. Let's go there.
Okay, sawa. Si umalize basi.
Nimemaliza. Imebaki tu githeri.
Suruali zangu ziko wapi? Ni rinse ni hang. Guys, a minute. I hang my pants. Na hii
Hiyo nini inaanguka ndio nangoja nini ya
nini naanguka?
Hii chuma inaivuruta.
Iko weak.
Yeah.
Ah. Si uhang kwa kiti. Ama wekeni kamba mpaka hapa kwa gate. Ita balance. Si mtumiange akili za zingine. Eh. Akili muhimu mtu wangu yawa. Hey. I always have to think for them. They know you are way younger than me.
Nasema hizi tusiguze.
Na una kala itaharibika zikishika maji. Umeweka kamba pale.
Hakuna kamba ingine.
Unasoma comments.
Kuja tuweke. Lakini itabidi kwanza umetoa.
So guys, let me show you. I know some of you will be worried.
Weka kwanza kwa ndani.
Oh, Nyako is using our money. Nyako anatukon. Nilikuja kama nimejipanga.
Mimi hatuwezi tumia.
Sawa?
Tuweze.
Eh?
Ujue besheni zenye nimefulia tutatumia tena.
Eh, tutabuy zingine. Najua mnasema hey, huyu mama ana collect pesa ndio atukon. Nilibeba 2000 euros. Na sahii niko 3 days Kenya. Hizi ndio pesa nimebaki nazo. Yeah, my own money if I need something. Hizi ndio zimebaki only. So, pesa za foundation ni za foundation. This is my money for my personal use. Hizi tu ndio zimebaki. Nilibeba 2,000, nimebaki tu na 500. I think ni 500 tu. So don't worry about me ati ninatumia pesa zenu. I can never do that. I have my own money. Narudi Germany next week. Sawa? Thank you. Najua wengine watasema hey, she's using that money for personal use. No, niko na pesa yangu hapa. Imenitosha mpaka nirudi. I've used part of the money for the foundation. I've used 1000 euro kununua hizo vitu ndogo ndogo for the foundation.
Ifunge hapo.
So, mi niko sawa. I'm good.
Hiyo tu yenye tumetoa hapa.
Hii ni nini?
Si nikushikilia tu. Nikushikilia tu.
Itakatika.
Tunashikilia.
Nataka Jackie apige nduru.
So, ina nini? Ati nini? Haipogo ni Martin. Apogo ni yangu. My traveling documents.
Unaona uunganishe hivi, then ufunge hapa na pale azote. Hii si ya kufanya nini?
Be blessed. Thank you so much.
Si ya kufanya.
Rent nililipa nikiwa Germany. Rent ya hii place with my personal money. Nasikia there is rumors going around ati kuna mtu amenisponsor kutoka wapi? Mimi ninang'ang'ana na hali yangu. Na hii ndio nimebaki nayo, imetosha kukata ticket ya kwenda Kisumu. I'm going to Kisumu for 2 days. Lazima nisimame kwa kaburi ya mama yangu. I lost my grandmother.
Lazima nikaombe kwa hiyo nini kaburi yake, then I come back to nini, to Nairobi. So I will probably travel after kufeed watoto hii wiki, nitaenda Kisumu for 2 days, then I come back. 1 euro ni pesa ngapi? 1 euro ni 148. 500 euros is 70,000 Kenya shillings. Yeah. Utarudi Germany lini? Next week. I'm going back next week. Hi, how are you? I'm good. Dankeschön. Na foundation. Guys, so far I have used my own money kwa foundation. Nimelipa rent. Rent nililipa 1,100 euros from my own money. Then nika buy air ticket. I was lucky to get a cheap ticket. Ticket nilibuy, niliget na so nane. Kwenda na kurudi. Hiyo ni 2,000 euros gone. Then nikatoa 2,000 cash. Nikabeba kwa mkono, ndio hii bado imebaki part of it. So I've spent like half a million my own money kwa hii foundation and I don't regret about it.
Dear customer, M-Pesa regarding 100 shilling received from the number 0790148232. The sender informs us that the money has been sent to you by mistake. We have therefore held the money from being utilized on your end. If in agreement and wish to return the money to the sender, please press 1. To decline the sender's request and retain the money in your account, press 2. You have declined the reversal request. The money will be available for your usage within 2 hours. Thank you.
What's wrong with people?
Kata hiyo tenje.
What's wrong with people, guys?
Wanataka pesa ngapi?
Wanatuma boko wanarudisha.
So, kuna mtu ametuma 100 anataka back.
So,
Watu wako idle. Deno, uliacha pesa ngapi hapa kwa nini? Kwa hii account? 9. Umewacha do ngapi hapa? Cause watu wana reverse hizi do.
Haziwezi kuwa reverse kama nimeshaeka huko kwingine.
Uliacha do ngapi hapa?
Nimetuma 13, nimeacha like 100.
Eh. Jesus Christ. Uliacha 100 hapa na niko na 14,000 hapa.
Si nimetuma huko kwingine 13 kwa hiyo namba ingine.
It costs money to transfer money.
Yes.
Eh, sielewi.
It's not free to transfer to another number is it costs money.
So umeacha do ngapi hapa? 900. Ndio hiyo. Hiyo pesa ilishatolewa. Wameirudisha. Hiyo so. Si ndio hii? Walishatoa. Ngoja. Wait.
Na hii ndio nimetuma.
Kuna mali wametoa hiyo do 815. Si ndio hii wameirudisha? Walishatoa. So pesa inarudishwa ndio unaulizwa. Hizi ndio gani? Inakuwa withheld. So wacheni nikatafute till. Wacheni nikatafute till. Kuna udema na Nicole, Betty. Betty, usinipigie simu. Sina time yako, sawa? Unaishi Britain. The only thing you can do to me is send me money for my foundation. Sawa? Kwanza wacha nikublock. Ubeste za kupiga story mi sitakangi. Unanipigia simu ndio?
The best thing you can do is to send me money. I feed street children. Wacha nikublock. Tafuta mtu wengine wa kupiga story. If you cannot support my foundation, usinisumbue. Mtu anaishi Brito, hata £50 is nothing. They can easily give me £50. Yeah. Unanipigia simu ya nini? Usinipigie simu tena. Sitaki. Nimekublock. Kwanza wacha nikudelete. I don't need people who cannot be bring progress in my life. Thank you. Wewe na hiyo Britain yako. Enda utangazie watu wa village. Me, I don't care. Haya guys, wacheni nikafungue till. Si ndio? Pochi la biashara si ni kuma. Ama pochi la biashara wanga ni nini? Pochi la biashara si wanga ni kuma.
Ni ya Safaricom Press.
Ah ah.
Pochi ya biashara ni ya Safaricom.
Hiyo ndio gani sasa?
Yenye unaweka pesa tena.
Pochi la biashara hiyo ndio gani sasa?
Ni ya kuweka pesa pia. Hiyo pia ni nzuri. Ni kama till.
Halo, ni aje? Halo.
Poa sana. Haya,
Mzuri sana. Unadai aje?
naweza kuleta kama kilo 50 ya mchele
Tuma hiyo pesa tutaenda kununua gunia ya mchele. Iko sawa?
kwa sababu niko na duka ya cereals, ndio maana nahitaji kuchangia.
Eh.
Hebu ngoja. Ati unasema
Naweza kuleta mchele like kama kilo 50.
mchele kilo 50 pelekea watu wa kwenu ndio wanalala njaa. Ah,
Unatuma mchele ukiwa Qatar?
Si niko na duka huko?
kilo 50 pelekea watu wa kwenu, hata watu wa nini? Wa Wajir ama Lodwar wanalala njaa. Wewe uko Qatar unanipatia kilo 50 ya mchele, uko na akili kweli? Si ukuje uze hiyo mchele utoke kwa Waarabu.
Sina nalipwa vizuri na takusaidia tu.
Unalipwa vizuri, unanipatia mchele kilo 50. Hiyo naenda kuichukua wapi?
Mbona unaongea vibaya na mimi nataka kusaidia?
Hiyo kilo 50 naenda kuichukua wapi? Niambie location, nikuje ni pick. Lonely idiot. Pelekea watu wa kwenye hiyo mchele. Nataka kukusaidia. Mi niliwaambia mni nini? Mnidonatie chakula guys. Hebu mni block hii namba. Hii ya Lydia. Block the number. Mtu anaishi Qatar anatoa wapi 50 kilograms of rice guys? One bag of rice is 3,500. Si ndio? Times 50. Ama mnafikiri one bag of rice ni 10 bob?
25K.
Na hiyo mchele sikuipenda. Hakuna mchele ingine pishori or something.
Shauri iko kuna venye sijui kama mi aliniuzianga siku ingine 10 kg aliniuzia na 1800.
Halo.
Hiyo ni 10 kg.
Hiyo ni mchele gani?
Ishu kutoka Mwea, kutoka Mwea.
I prefer pishori. Sipendi mchele kusema tu kweli. If we can get a different rice, it is expensive for nothing.
10 kg aliniuzia 1800.
Pishori inatoka wapi?
Halo, sema unatakaje?
Original Mwea.
No. If kama sasa tunataka tuta order from where? Na ile nyama ulibuy jana pia hapana. I'd rather spend more money kwa nyama poa than that one. Ile nyama hapana.
Ile ni nyama low class. I think naenda kujibaia nyama peke yangu.
Si ndio maana ule alikuwa amesema, ndio maana ule
Angalia, mtu amesema hapa Mwea, I take mine. Hii tulibai kilo ngapi jana?
Tulibai kilo 25.
25 kg.
25. 25 35. It's the same.
3250.
It's the same.
Yeah.
Lakini mimi sipendi rice. I prefer pishori.
Natoanga
I prefer pishori rice. From nini? Huko Ahero. Hmm? Ya Mwea.
Izata.
Ya Mwea ni pesa ngapi?
Ndio nataka wacha tumuulize tu.
Because I need a lot of rice. Hebu uliza.
Hizo namba naziblock kuziblock.
Mtu ameandika hapa Nyako nauza fridge 3K na haina mlango.
Ah, wanakupima hapo.
Ati utaweka katena.
Nitaweka kate.
Ni mjinga. Oh my goodness. Me, I need a freezer. Nahitaji freezer.
Ati
Nitaenda kuangalia bei ya freezer, then in the long run nitanunua freezer.
mtu anakutumia hapa text.
Hello, habari yako?
Hmm?
Habari yako?
Nzuri sana.
Unakumbuka mwenye uliuzia mchele town?
Kwa Lucy.
Eh, kwa Lucy. Nilikuwa nauliza tuseme ninataka 25 kg utanifanyia na pesa ngapi?
Labda nyeupe. Unajua sasa hizi mchele sasa hizi imepanda juu, nyingine sasa hizi ndio inafunwa.
Mary ametuma 100 ama?
Eh,
Kwa hiyo hii inafunwa,
Ah, ni Mary alikuwa anataka pesa zake back.
hii inafunwa na
Mary Mwende Nzilani.
eh.
Acha ni block hiyo namba.
Saa hii yenye inakuwa
Mary Mwende Nzilani. Sasa namba, jina yake utapata wapi? Mary Mwende Nzilani ndiye alikuwa anataka pesa zake back.
na hiyo ya kitambo.
Ah.
Can we block the number?
Haijaonesha.
Eh, saa itakuwa
Ah, si jina yake iko hapa.
Natafuta hiyo ni message yake.
pesa ngapi? Eh, saa itakuwa pesa ngapi?
Mary ni wewe ndio unataka pesa yako back.
Sawa.
Amesema
Anatuambia saa.
Wacha ni kublock.
plus delivery.
Eh, ana deliver
Usiweze kunitumia pesa tena. Ati amesemaje?
anatuambia saa hii. Atadeliver mwenyewe.
Watu walikuwa wana reverse door since June, tangu nianze foundation 2023. Niko na jina zenu hapa since June 2023. Na mkirudia hii mchezo nitawa block. Wacha niwasome jina. Kevin Kipkirui, Jackton Olwande
Hello.
alituma 10,000.
Hello.
Hawa ni watu wa 2023.
Sikia, anasema 45.
Halo?
Eric Mong'are,
Halo?
Paul Maina,
Halo. Si unaongeleshwa?
Ari mchele ni ngapi? 25 kg.
Lydia Endegwa. Si niliwaambia Lydia alianza kunitumia do 2023.
45 plus delivery ama?
Si ndio huyo? Si ndio huyo? Na date Monday 31st 2023. Hii ni obsession.
Haya, sasa acha sisi tutafute cheap, asante.
Na si ndio hii jina yake Lydia. Lydia Endegwa. Alafu ana reverse. Huyu mama ako idle. She's sick. Imagine anatuma one bob na ana reverse.
Kuna mwenye ameandika hapo 35, si ndio?
People are sick out here.
Yeye amesema
Bila delivery.
Sasa plus 61 ni wapi guys? Ni country gani?
Plus 61 things.
Norway ama Canada? Plus 61 ni wapi?
Hawa ni watu wanakulwa na winter, wako na nyege zao.
Yeah.
Australia.
Ah.
Aya, twendeni.
Anasema 45.
Ati 45 25 kgs 4500 without delivery. Hiyo ni gani?
Hapana.
Hapana. Ati sasa.
We have better places we can get rice.
Yeah.
Tutapata tu guys. Hebu tuende Deno. Tuendeni. Wacheni nipake Arimis. Tutoke. Plus 61 ni Australia. Hao ni watu wanakufa na nini? Nini yangu iko wapi? Ile ya
Poa, poa, poa. Hi. Hi Mnira. Hi.
Sasa nitavaa nini? Viatu zangu ziko wet.
Zote
Hizi ni slippers za nani?
za Deno labda.
Nikitembea hivi si niko sawa tu ama?
Nikuoshe
Nine, you don't need to. See, it's dusty.
Aje?
Eh, lakini zitaniumiza, zimeshonwa.
Hizi. Chukua hizi.
ama hizi.
Ama hizi.
Hizi ziko wapi?
Nipatie hizo.
Utavaa viatu ama utavaa hizo sio?
Hmm?
Niko na viatu.
Yeah.
Sina viatu, viatu zangu ziko wet.
Mimi.
So, wacheni tuende vaa socks. Navaa. Tunaenda Safaricom. Maybe tutapata kitu ya kukula huko kwa barabara.
Yeah.
Wataitisha ID.
Yeah, of course.
Uende na ID.
Safaricom zangu hazikufunguliwa na ID. Zilifunguliwa na passport.
Yeah, either a passport ama ID. Yeah.
Okay, so I carry my passport.
Yeah. Nichukue key. Umechukua key sindano? Key. Ah. Ndio reverse door. Because si.
Kuna viatu yangu moja hivi.
Ziko na waka.
Nyi watu, wacheni tuende. Beba both. Carry ID. Ujue kuna line.
Eh?
Vaa mask. Kuna line.
Hiyo ya buru kuna kuwaga na line.
You have to be patient. Si tutakuwa chapu. Upange hiyo line. Yeah, last time nilisimama hapo 2 hours nikikungojea.
Ah, usikue hivyo.
Nisikuwe hivyo aje?
Si unapanga line pamoja?
Kwani mimi ni bibi yako Deno?
Si wewe ndio unataka line?
Wewe ni mtoto kwangu. It's
Wewe unataka line? Nani anataka line?
ati?
Si wewe ndio utakuwa kwa line?
Ya basi ubaki.
Ah, sawa.
If you cannot help me stay here, niende peke yangu. Guys, mmesema nibebe nini? ID.
Mask. Okay.
ID yenyewe iko wapi? Sijui niliweka wapi. Nimebeba ID.
I just put you. Okay. Ah.
So, we are done. So huyu mtu wa stima ulimfukuza?
Hapa so wamekuja hapa wamesemaje? Ati wanaendea ngazi ya, wameendea ngazi. Nimemwambia usiingie hapa bila ngazi.
Nani ananicall?
Eh?
Yeah.
Umezima pale kwa
Nataka kuzima
Eh, sasa yako.
Mzuri.
Sasa kakuplug na mtu wa mchele.
Mtu wa mchele?
Eh, kutoka Mwea.
Okay.
Nikutumia hiyo namba.
Hizi simu inazima.
Sa, au,
I think nahitaji nini? Hii ndio iko na card ndani.
sa, na ile nini ya kuchaji imeisha moto.
I have to get it. And I don't know where it is. Akili yangu iko tu na mambo mingi.
ngazi.
Then ulikuwa umezima pale?
Hapana, lazima sima.
Si hakuna ngazi.
Hakuna?
Nasema si hawana.
Hawana sasa watafikiaje hapa juu?
Mimi meza zangu za chakula ndio hakuna mtu anapanda.
Ya wakalete.
Hiyo tu. Yeah. I have some hygiene with me. Sasa watu wa Safaricom tena, hizi ni gani? Yeah, hello?
Hizo mambo
Mzuri, unani?
ni Celine Mama Peri. Hello?
Huwa najua niko online.
Si ni ile tu yenye ilikuwa imepigwa.
Si niko online?
Acha nirudishe kitu ndani.
Guys, wacheni niende. Hii simu ina charge. I charge. Hii mawe imeisha. Ile mawe ingine iko wapi?
Sijui unajua.
Hii mawe imeisha. Unanichekelea na kukalia nyanyako. Hebu nisaidie kalamu. I look like your grandmother, eh?
Itakauka iko tu hapa.
Kona kala, kona kala.
Chukua hiyo cable.
Bas. So tusiende. Halo?
Sasa Nyako, my view, mimi kuna fikiri ufungue pochi juu till sometimes umess mtu ukitaka kufanya withdrawal.
Poa. Nitengeneze pochi la biashara.
Yes, instead of till. Till messes people big time. At times unataka kufanya transaction ina delay. Pochi ni one touch tu kutoka kwa pochi M-Pesa, then you do your transactions.
So hao watu wa kureverse hawata ni harass.
Now for pochi they can't reverse.
Sawa, thank you.
And then pochi as well, si lazima uende Safaricom, unaweza jifungulia kwa simu, you just activate. But uende tu kwa pochi watakusaidia haraka.
Okay, then we do that. Okay, then we do that. Thank you.
I think they know can help you do pochi.
Thank you.
Okay.
Thank you so much.
Karibu.
Aya. So we don't need to do that. Ah, twendeni tu tukakule basi. Nini? Guys, tuonaneni baadaye. Tutengeneze pochi. So there is no, lakini naenda kukula. I want to go and eat. Hiyo githeri ilitembea na mguu ikafika wapi?
Githeri inauzwa pale kwa barabara.
Yeah, si nilikutuma githeri?
Si ulisema tena tunaenda.
Mimi na wewe tunaenda kununua githeri. I said that.
Aya, funga live. Uende kakule.
Huyu si nilimtuma githeri kitambo.
Venye ulimuita ukamwambia tunatoka ndio
Tunatoka sisi tulikuwa tunaenda Safaricom.
Sasa nikulete githeri.
Sasa githeri na Safaricom zinapatana wapi?
So nikulete githeri, nikulete githeri.
Nilikutuma githeri kitambo, sindavi ya kifua hapo.
So nikulete sai.
Sasa unilete sahi na tunatoka.
Na sasa si tutoke basi uende ukakule githeri.
Do you agree I sent you some githeri at some point and then what happened?
Yeah, you sent me. Hiyo msee wa ngazi alikuja hivi. Sikuendea.
Alafu ikabaki tuende Safaricom tukapange laini sisi sote. Juu hata hiyo Safaricom umesema huwezi simama, mi ndio nataka usaidizi. Mi ndio nataka usaidizi. Mi ndio nataka usaidizi.
hata ukimpatia
He knows what I meant.
Nyie mjui Safaricom ya Burundi.
Last time ameniacha for 2 hours. Ameenda kuchange do. Nilisimama hapo 2 hours. Naka kama mjinga, celeb mjinga. Think I have nothing to do. Guys, wacheni nitoke. Tutakutana baadaye. Tunaenda wapi? Do you have idea where we are going? I want to eat. Nataka kukula.
huku Burundi sijui hoteli yoyote.
Nataka kwenda kwa kibanda.
Kibanda iko pale ya githeri, githeri only ya chumvi.
Githeri nilikutuma kitambo Deno. Sahii sitaki githeri. I want to eat.
Aya, endeni kwa ile,
Na sitaki kwenda KFC nipeane 3000 yangu kwa chakula za kijinga kijinga.
enda kwa ile restaurant ingine basi.
Gani hiyo? Hiyo ya wazungu.
Nani?
Niwache 10,000 zangu hapo.
Ile ya Waswahili yenye baba.
Ile imebeba chakula chafu chafu, chakula baridi.
Sasa ni gani chakula unadai? Sasa unadai chakula gani?
Basi mnendeni mkanunue chakula mkuje mnipikie. Hakuna mali naenda. It's a waste of time. Enda ubuy chakula ukuje unipikie.
Nipe pesa. Prezo, nipe pesa.
Udai kibanda juu inauza tu githeri plain. Akuchota.
Githeri si nilikutuma? Si I wanted to eat githeri nikakutuma.
So umesema nisiende sahi.
Enda endea ukule. Sitaki.
Leta pesa nikuendee food.
Ngapi? Acha nikuwekee hii stuff.
Prezo, leta pesa nikuendee food.
Sasa unaenda kununua nini?
Si nitanunua githeri nikuje nikutengeneze.
Nani anataka kukula githeri? Ninyi hamtaki kukula
Tutakula lugha.
na nini?
Tutengeneze na nyama.
Guys, twendeni hapa kwa soko tukabuy chakula, tukuje tujipikie. Me, I'm not a lazy person, by the way. The problem is, are we going to get a genuine maybe meat? Tutapata nyama nini? Genuine.
Tunaweza kuja kwa hizi bucha.
Sio nyama ya punda.
Nyama si iko hapo kwa butchery.
Yalo. Yes.
Nyako, mambo. Hello.
Yeah.
Uko poa Nyako?
Hapana.
Si Nyako?
Ni mimi.
Oh, mi naitwa Mwangi.
Inanihusuaje sasa?
Eh?
Jina yako inanihusuaje sasa?
Oh, pole. Kati oi, sorry.
Hauna kitu ya kufanya unanipigia?
Kai, sorry sana.
Tafuta bibi yako, wachana na mimi.
Prezo twende.
Guys, twendeni tukanunue chakula. Msinipigie simu. Hii ni simu ya foundation. Ni nini mnanipigia simu? Ni nini wananipigia? Mimi mwenyewe naomba online. Wananipigia simu nini?
Wachana na watu.
Ha?
Wachana tu na watu.
Ingine. Yes.
Hello. Hello.
Chukua uongee na yeye.
Wachana na simu yangu, enda ununue githeri. Deno, wacha nikuambie.
Yeah.
Mimi nimekaa na wazungu sana. There's an extent to which you can get close to somebody. You don't just grab people's things like that. We are not that close, yeah. You don't do that.
Okay, it's okay. We, niende mkanunulie chakula yenu sawa? Nine, sitaki. Sasa hataki githeri adai nini? Unadai nini?
Nini? Sidai chochote kutoka kwako.
Okay, nendeni mkanunue food. Haya, sijui nini.
Yalo,
Hello, Nyako, how are you?
unatakaje? What do you want?
Nataka Nyako nisaidie, mamangu ako na kansa na nataka nimjengee hata rumu moja ya mabati Nyako kabla akufe. Mimi ndio tu natarajiwa kwetu, unisaidie tu nimjengee tu tafadhali, nitashukuru maisha yangu yote.
Hii namba umetoa wapi?
Nimetoa kwa refu.
Sasa si ungetuma hapa request, ni nini umenifuata hapa na simu?
Si sababu nataka unisaidie Nyako, mamangu akikufa atazikwa wapi na anakaa kwa rento? Nisaidie tu nimjengee hata rumu moja mabati tatu tu nimjengee hata akikufa akuwe na mahali ya kuwekwa. Please Nyako, na kuomba tu please,
Hizi ni gani tena?
please tu. Mimi ndio nategemewa, hata niweke
Uliza ako wapi?
please Nyako.
Hebu leta mama yako hapa kwa kamera.
Kwa kamera wamenitoa.
Wamekutoa aje?
Nimejikuta nimejaribu kuingiza, wamenitoa.
Unaitwa nani?
Naitwa Haki Aroni,
Ati?
Haki Aroni.
Unaitwa Haki Alone.
Eh,
Haki Alone.
eh.
Okay, Prezo, Prezo. Wanasema ni mkora ama anakuanga kwa wiki.
Huyu. Ati ni nani?
Ati anakuanga kwa wiki anadanganya na mama.
Wanasema unadanganya.
Mimi sijadanganya, ni ukweli Nyako, hata naweza kuonyesha mamangu vile yako kwa situation yako na pahali anakaa kwa rentals na ni mgonjwa.
Mwambie naweza enda kuona ni wapi Prezo.
Mimi tu ndio natarajiwa, hakuna mtu mwingine wa kumsaidia.
Sasa unatakaje?
Mi nilikuwa tu naomba hata kama ni mabati mbili tu Nyako nimtengenezee tu, sababu niko na mabati saa hii 15.
Hebu leta huyo mamako tumuone. Hatuwezi changia mtu hatujamuona. Sawa?
Sawa.
Leta mama yako hapa kwa live. Uko na mama yako hapo?
Mama yangu nitamleta kabla utoke hapa, nitamleta.
Kwani uko wapi?
Saa hizi mimi nimeenda kwa soko, naenda nyumbani.
Uko kwa soko na uko kwa live?
Ese niko na simu, nimesha kuona uko kwa live Nyako, mimi nakuforo kila wakati Nyako, hata siku moja sijawahi hata sikia sauti yako hivi. Nimefurahia hata kusikia tu sauti, hata usinisaidie, lakini sauti yako imenifurahisha Nyako tu. Neema tu ya Mungu itasaidia mamangu. Mi sina hata ubaya. Watu wamesema wamekuwa wakisema mambo mingi, lakini Nyako mtu ndio ujua kile yenye anapitia kwa maisha yake na life yake.
Ungemuuliza ako wapi Prezo. Muuliza ako wapi Prezo.
Mimi ndio natarajiwa na mamangu, sina mtu mwingine wa kusaidia mamangu. Mamangu anakanga kwa rentals, na mimi nimekuwa nikipakaisha pakaisha, niko na watoto wangu watano. Bwanangu aliniacha, sina nini wala nini, na mamangu ni mgonjwa. Sasa mi nataka at least, sababu mamangu alikuwa na kaploti yake alijinunulia, mi nimujengee tu, hata kama itafika siku asizikwe, kama ana mahali pa kuwekwa, ana nyumba ya kuingizwa. Mimi tu ndio watu wananitarajia. Hakuna mtu hata mwingine anaweza nisaidia Nyako. Mimi nimezaliwa na brothers zangu wakubwa, lakini wote walishapotea, hakuna mtu anapatikana. Lakini nikijaribu siwezi kuambia watu, sababu ukieleza watu wanakataa, wanasema wewe ni mkora, wewe ni muongo. But mimi Nyako nimefurahia kuongea na wewe, Mungu atanimuguri. Mamangu siku moja tu atusaidie.
Hebu ingia hapa kwa live yangu tukuone. Hebu ingia hapa kwa live. Unatumia jina gani?
Natumia jina ya Api Aroni.
Hiyo ni jina gani hiyo? Happy
Naitwa Api Aroni.
Happy Alone. Okay. Na hiyo Happy Alone naya nimeku accept. Kuja live.
Sasa nikuja.
Kuja live nimeku accept.
Sasa nikuja.
Ati Happy Alone. Mimi nilikuwa nafikiri but maybe she needs help, guys. Maybe she needs help. Yeah, hello?
Nyako.
Yeah. Where is she? Ametoroka.
Prezo huyo kama aongei sukata.
Nimemuaccept, ako wapi?
Yes.
Ana joke.
Namwambia.
Aha.
Prezo speak unknown calls. Kuna wenye wana hack mpaka sauti.
Eh.
Eh. Hello.
Mmegeuka majambazi Kenya yenu.
Hello.
Nimemwambia. Nimeshamwambia.
Huyo ameenda hivyo. Hiyo ilikuwa comedy.
Sawa. Sawa.
Hiyo ilikuwa comedy. Aya, Sindavi, let's go. Guys, we meet later.
Nimesema usichukue mchele.
Hmm?
Usichukue mchele tena wenye unaitisha.
Mm. Sawa. We see us later. Kwaherini. Wacheni, amesema pochi la biashara.
Yeah.
Okay, we are going to do that. For now, let me just go and eat. Sawa. Kwaherini. Nitarudi tena. Thank you. Wale watu wamechanga wote, nimechangiwa 14,000. Ninashukuru. Jana usiku mlichanga 40. Courtesy of NOH. NOH wamesimamia chakula ya Friday. Lazima tutatangaza NOH. Yalo?
Usishike simu preso.
Halo?
Hawa ni conmen wanachukua sauti.
Eh, poa.
Yaani.
Si unaona?
Wao ni conmen.
Wanachukuanga sauti, wana hack sauti.
Alafu
Alafu wanaenda Safaricom wana register, usiongee.
wanani record. Ah,
Angalia hapo,
kwani watu wamekuwa majambazi? Sasa tuna block calls aje?
Hizo tutablock zenye zinaingia unknown calls. Ibaki tu na
Kwani mmekuwa wakora?
huwa wana hack sauti.
Wacha nitoe hiyo nini settings ya simu na namba isipokuwa registered haiwezi ingia hiyo. Don't pick. Nisipik tu niwachane nayo.
Usipick, ukipick wanachukua sauti.
Ni blocking. I don't need incoming calls guys in this phone. Wow. Someone has sent me 1,000. Diana, thank you so much. Thank you. Guys, wacheni niende. Tutakutana baadaye. Nitarudi live. Sawa, I'm coming back live. Thank you and bye. Ponches, ni wewe umetuma? Thank you so much. Wale wote wametuma do nitasema jina yenu. Sawa. Wacheni nikakule hata kama ni hiyo githeri. Let me go and eat. Thank you. Thank you.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.